Na mpenzi mtazamaji wa DM News, karibu katika mahojiano haya ya moja kwa moja na meneja wa RUWASA ndani ya halmashauri ya wilaya ya Mbogwe, ambapo tumekuja kumtembelea ofisini kwake, na kubwa zaidi ni kuangazia miradi mbalimbali ambayo wao wanaendelea nayo, lakini pia namna gani wamejipanga kuelekea kwenye msimu huu au wakati huu wa masika. Kwa hiyo karibu ni kuunganishe na meneja tukamsikie mikakati yao, lakini pia na miradi mbalimbali ambayo wanaendelea naye.
Mimi naitwa Mhandisi Rodrick Ernest Mbepera, ni meneja RUWASA wilaya ya Mbogwe. Kama mnavyofahamu, RUWASA ilianza Julai mosi 2019. Lakini kabla ya kuanza kwa RUWASA katika wilaya yetu ya Mbogwe kulikuwa na miradi minne tu ya maji bomba ambao katika mwaka 2019 2020. Lakini mafanikio ambayo yamepatikana katika kipindi cha uongozi wa rais wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan katika kipindi hiki chote hadi sasa hivi, kama nilivyosema, 19 20 tulikuwa na miradi minne tu ya maji bomba, lakini kwa kipindi ambacho Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ameingia madarakani tumejenga jumla ya miradi 10 ambao miradi yote ni miradi ya bomba na ni miradi mikubwa ambao miradi hiyo imegharimu gharama ya shilingi bilioni 8.81, ambapo miradi hiyo yote sasa hivi inatoa huduma. Sambamba na hilo, katika mwaka 23 24 pia tumeendelea na miradi mingine ukiachana na hiyo. Kwa maana hiyo, katika mwaka jana kuja mwaka huu, kwanza tulikuwa na miradi ambayo ya ujenzi ambao kulikuwa na miradi 7, lakini hadi sasa hivi ninavyozungumza miradi mitatu imekamilika tayari inatoa huduma, na sambamba na hilo kuna miradi mingine ipo katika hatua ya ujenzi, ambao kuna mradi mwingine unaitwa Kisumu Nyang'olongo ambao uko katika hatua ya ujenzi. Sambamba na hiyo kuna miradi mitatu ambayo ni ya upanuzi, ambao miradi hiyo katika upanuzi wake ikikamilika itahudumia jumla ya vijiji 7. Na kama mnavyofahamu sasa hivi wilaya ya Mbogwe tuna asilimia 60 ya upatikanaji wa huduma ya maji. Lakini pindi tutakapomaliza hiyo miradi yote ambayo miradi mipya na miradi ambayo inayopanuliwa tutafika asilimia 75. Ukiachana na hivyo pia tuna miradi mingine ambayo ya uchimbaji wa visima virefu 5 katika wilaya ya Mbogwe. Visima hivyo ni visima 900 vya jimbo. Sisi katika Mbogwe tumepewa visima 5, ambapo hadi sasa hivi tumeshachimba visima 3, tuko katika hatua ya kuchimba visima vingine. Na hapa ninavyozungumza sasa hivi hivyo visima vitatu vyote vimepata maji na pia vifaa vimeshaanza kwenda site kwa ajili ya kujenga miundombinu ya maji, ambapo miradi yenyewe hiyo ya jimbo tunataka tuijenge katika kijiji cha Mpakali, kijiji cha Shibutwe, kuna kijiji cha Ngemo, kuna kijiji cha Bugalagala na kijiji cha Kakumbi. Hayo maeneo yote tunataraji tuchimbe, maeneo matatu tumeshachimba visima na sasa hivi tutajenga miundombinu, ambapo sasa hivi tuko katika hatua ya kufanya maandalizi, vifaa vishaanza kwenda site, kwa maana tutaanza kujenga miundombinu ya maji. Kukamilika kwa miradi hiyo sasa, ambapo miradi mitano ambayo tutaijenga, tutatoka asilimia 75 ya sasa ambayo tulionayo mpaka kufikia asilimia 81. Sambamba na hilo, kubwa zaidi katika kipindi hiki cha mvua, RUWASA tumejipanga vizuri sana. Tuna utaratibu mzuri ambao tunaofanya. Kwanza tunahakikisha miradi yetu yote ya maji inatoa huduma. Sambamba na hilo, tuna utaratibu wa kupima maji kwa kila kipindi cha robo mwaka. Na sambamba na hilo, ukiachana tu na kupima maji, pia tunatumia juhudi nyingi sana katika kutibu maji hayo yote yanayotumika na wananchi. Mbali na hivyo, tunatoa elimu mbalimbali katika kwa wananchi wetu. Elimu ya kwanza, kipindi hiki cha mvua tunasisitiza sana watumie maji ya bomba, na maeneo ambayo wanatumia maji ya visima vya asili tunasisitiza sana maji hayo yanayopatikana yachemshwe ili yawe salama. Sambamba na hilo, tunaendelea kutoa elimu mbalimbali. Mfano kama sasa hivi katika kipindi hiki cha kilimo tunajitahidi sana kuwasisitiza wananchi wasiharibu vyanzo vya maji, wafanye shughuli zao nje ya mita 60 karibu na vyanzo vya maji. Maana yake nini? Hiyo itatusaidia kufanya ardhi yetu iwe oevu Na sambamba na hilo itatusaidia pia vyanzo vyetu viwe bora na endelevu. Kwa upande wa wilaya ya Mbogwe, kabla ya kuanza kwa mradi, mara nyingi tunatoa elimu na tunafanya mikutano mbalimbali. Na kabla tu ya kujenga mradi, lazima vile ndio vinakuwa vipaumbele vyao vya kwanza katika mipango yao. Kwa maana wanavyotuletea sisi, tunaipokea na kwenda kukubaliana nao na kutoa elimu mbalimbali pindi mradi unapokuwa umejengwa, kwamba huu mradi ni wa kwenu, kwa maana inatakiwa muutunze. Na wenyewe kweli wanatoa ushirikiano katika maeneo hayo. Kwa maana hakuna makundi yoyote kwa wilaya ya Mbogwe ambayo yanafanya uharibifu wa miradi ya maji, hakuna. Sana sana tu mara nyingi kwenye vyanzo wanalima mpaka karibu na vyanzo vya maji. Na pia mkitoa elimu zaidi, wengi wanakuwa wanaacha kufanya huduma hizo katika maeneo ya vyanzo vya maji. Kwa maana makundi mbalimbali yote kama ulivyozungumza, yote tunayashirikisha. Na ndio maana kwa wilaya ya Mbogwe huwezi kusikia sehemu kwamba bomba limekatwa, pampu imeibiwa. Kwetu sisi hiyo haipo, kwa kuwa ile mali inakuwa ni mali yao na usimamizi unakuwa juu yao. Na ndio maana viongozi wengi wanaopatikana katika usimamizi wa miradi hiyo wanatoka sehemu kubwa katika maeneo yao. Na ndio maana hicho kinachotusaidia. Kwa maana tunatoa elimu kwamba kila mtu katika jamii anatakiwa awe mlinzi wa miundombinu ile ya maji. Kwa maana hiyo, kwa upande wa Mbogwe tuko vizuri sana na elimu bado tunaendelea kuitoa ili uharibifu huo usiweze kufanyika kama maeneo mengine unavyofanyika. Sisi kwa upande wa jumuiya ziko vizuri. Na ukizingatia zamani tulikuwa na kitu kinaitwa kwamba tulikuwa tunaita jumuiya nini, tulikuwa tunaita kamati za maji za vijiji. Lakini baada ya kuanzisha kwa RUWASA tulianzisha hizi jumuiya za watumia maji, ambazo jumuiya hizo zina wasomi. Mafundi ni wasomi, wahasibu ni wasomi. Kwa maana hiyo sasa hivi tunachokifanya kwamba wale kazi zao wanazozifanya wanafanya tofauti na wale walivyokuwa wanafanya. Na ndio maana hata maduhuli yote yanayokusanywa sasa hivi yanayotokana na maji, mteja anapoenda kusomewa mita lazima ashirikishwe. Anasoma msoma mita na yeye pia lazima ashirikishwe kwamba tunachokisoma ni nini. Maana yake anapewa ile bili na bili ile inaandikwa kwa control number. Sasa mwananchi anaweza kulipa kwa control number kutumia simu, kutumia mabenki. Kwa maana yule mfumo wa kwanza kuhangaika kutoka wilayani kwenda wapi kulipa maduhuli ya maji, hiyo haipo. Kwa maana wote sasa hivi analipa akiwa pale alipo, lakini kama atakuwa na nafasi ya kwenda benki atalipia hata benki. Sambamba na hilo, sasa hivi tumeenda mbali zaidi. Tuna malipo ya kabla, prepaid meter. Mwanzoni tulikuwa na miradi ambayo ilikuwa tunajenga, tunaweka mita, tunaenda kusoma, baadaye tunampa bili yake. Lakini ile wakati mwingine ilikuwa na usumbufu kwenye ulipaji. Na ndio maana kuna miradi ambayo tumeanza kujenga kuanzia mwaka jana na mwaka huu, hiyo yote inatumia prepaid meter. Kwa mfano kama sasa hivi tuna miradi mitatu ambayo ina huduma ya jumla ya vijiji 6. Mradi wa ushirika ambao wenyewe tumefunga prepaid meter ambao ni malipo ya kabla. Kwa maana hiyo wananchi wote wanachota maji kwa kutumia zile kadi, anaweka token zake, alafu baadaye ndipo zile hela zilizoziweka ndizo zinazotumika kuchota maji. Kwa kila ndoo ya lita 20 wenyewe wanalipa shilingi 40 kupata huduma hiyo ya maji. Kwa maana hiyo huduma inawafurahisha sana, na mtu akienda kwenye kituo anaenda anaweka kadi yake pale, maji yanajaa lita 20, anaondoka zake. Na ukienda kwenye vituo vyetu sasa hivi huwezi kukuta foleni kama awali. Yaani sehemu zote kwamba watu wamehamasika, wanajua wajibu wao, kwa maana ule usumbufu wa kupata huduma ya maji apange foleni sasa hivi haupo kwa wilaya ya Mbogwe. Ninachosisitiza wananchi katika kipindi hiki cha kilimo, wailinde miundombinu ya maji iliyopita kwenye maeneo ya mapolini, na sambamba na hilo, wakiona pia kuna sehemu bomba lilikatwa kwa bahati mbaya wakati wa kilimo au wamekuta maji yanamwagika, watoe taarifa RUWASA, na sisi tuko tayari kufuatilia hilo tatizo na kuunganisha kwa haraka ili huduma irejee. Na sambamba na hilo, kipindi hiki cha kilimo nilikuwa nasisitiza sana watu wote au wananchi wote waache kufanya shughuli za kilimo karibu na vyanzo vya maji. Huo ndio wito wangu mkubwa sana. Hiyo itasaidia pia kwamba tukitunza vyanzo vyetu vya maji, huduma ya maji itapatikana muda wote na kutakuwa na changamoto yote ya upatikanaji wa huduma ya Maji.
Yalikuwa ni mahojiano ya moja kwa moja na meneja wa RUWASA ndani hii ya halmashauri ya wilaya ya Mbogwe. Kama nilivyokuambia DM News, tulifika hapa kwa ajili ya kufanya naye mazungumzo na hasa kuangazia maeneo hayo ya huduma ya maji, na umeweza kumsikia akizungumza mambo mengi hasa kuhusiana wao au yeye kama kiongozi, namna alivyojipanga kuhakikisha kwamba huduma ya maji inaendelea kupatikana kwa wingi ndani ya halmashauri ya wilaya hii ya Mbogwe. Lakini pia amezungumzia miradi mbalimbali ambayo inaendelea na wanaendelea kuijenga. Lakini pia amezungumzia masuala ya utunzaji wa miundombinu ya maji na hasa katika kipindi hiki cha mwelekeo wa mvua. Amewataka wananchi kujiepusha na kufanya shughuli za kilimo karibu na vyanzo vya maji. Lakini pia amezungumza na mambo mengine mbalimbali ya wao kama RUWASA namna gani wamejipanga. Nikiripoti kutoka kwenye ofisi hii ya RUWASA ndani ya halmashauri ya wilaya ya Mbogwe mkoani Geita, langu jina Afisa Masoko na nyuma ya kamera nilikuwa na Prosper Rutayuga. Kwa heri.